Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote pale ulipo, mtazamaji wangu mpendwa. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026, tukiwa katika robo ya kwanza kabisa ya mwaka huu wa 26. Tumepata nafasi ya kutembelea kanisa la Tanzania Assemblies of God Chumbageni, alimaarufu kama Bonde la Baraka. Kanisa hili ambalo liko hapa maeneo ya Mtupie, lakini historia yake ikiwa inaanzia mwaka ule wa 1973 katika maeneo ya kule kuliko na vibanda sasa hivi pale katikati ya mji maeneo ya Tangamano. Na katika kuja hapa tumekuja kwa ajili ya kupata machache kuhusu mradi huu unaoendelea mahali hapa. Wanao mradi wa ujenzi wa kanisa kubwa baada ya kuwa wamepita katika makanisa kadha wa kadha, na mkini linaweza likawa ni kanisa la nne hili kujengwa hapa, kama ambavyo ninaweza kuvuta kumbukumbu kwa maelezo niliyokuwa nimepewa awali. Na kwa sasa wanao mradi wa kujenga kanisa kubwa, kabisa, kanisa hili ambalo tutataka kusikia habari zake. Mradi huu ambao ni mkubwa kabisa kabisa wa ujenzi wa kanisa la watu karibu 2000, na tutapata nafasi ya kusikia maelezo kadha wa kadha ya mradi huu kutoka kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili hapa ambaye atajitambulisha na kisha atatueleza kwanza kabisa atatueleza historia fupi ya mradi huu wa ujenzi, tukiachana na historia ya kanisa ambayo ni ndefu kabisa. Karibu baba, utueleze kwanza, jitambulishe, alafu utueleze historia fupi tu ya mradi huu wa ujenzi unaoendelea kwa sasa hivi.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa sana, watu wa Mungu mnaonisikiliza. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino Ibrahim Dedu, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Chumbageni Bonde la Baraka. Napenda nikuletee historia fupi ya mradi wetu wa ujenzi wa kanisa letu kubwa la uwezo wa kubeba watu 1500 hadi 2000 kwa wakati mmoja. Mradi wetu ulianza, maono yalianza mwaka 2009 na hatimaye 2020 ndipo tulipoanza rasmi ujenzi, uchimbaji wa msingi na ujenzi wa msingi na hatimaye kumwaga jamvi. Hadi sasa tunamshukuru Mungu, Bwana ametusaidia, tupo katika hatua nyingine ya nne ya ujenzi wa kanisa letu.
Asante sana baba kwa historia hiyo kwa kifupi kuhusu mradi huu wa ujenzi. Lakini tunajua mradi huu ni mkubwa na mara nyingi vitu kama hivi huwezi kwenda kwa kukurupuka. Hayamkini ziko awamu kadhaa ambazo umezipitia na jinsi ambavyo umekuwa umejipanga katika utekelezaji wa mradi huu. Labda unaweza ukatupitisha katika hizo awamu za ujenzi wa mradi huu, awamu ni ngapi na katika awamu nini kimekuwa kikifanyika?
Asante sana, napenda kumshukuru Mungu. Mradi wetu umekuwa na awamu sasa, hadi sasa tulipo leo ni awamu nne. Awamu ya kwanza tulianza kama nilivyotangulia kusema na uchimbaji wa msingi na kujenga msingi wenyewe ambao ulibeba mabimu kule chini, na hatimaye awamu ya pili tukamwaga jamvi baada ya kujenga msingi na kumwaga kifusi, kujaza kifusi ambacho cha kusababisha msingi uweze kukaa katika level inayotakiwa. Tulipomaliza kumwaga jamvi, awamu ya tatu tulinyanyua nguzo za urefu wa mita 3 katika jengo lote, karibu nguzo 43 hivi za jengo letu. Na awamu ya nne sasa ambayo tupo sasa ni umwaga au kumwaga bimu au kumimina bimu ambalo litatuwezesha kunyanyua tena nguzo awamu nyingine. Na sasa hivi tulipo tunamwaga bimu pamoja na slab ya kwenye korido ya jengo letu.
Asante sana kwa hizo fafanuzi za namna gani mradi umekuwa ukitekelezwa kwa awamu. Labda tungependa kujua pia, mtazamaji wetu angependa kujua pia kama kuna wafadhili wowote ambao wanafadhili mradi huu, kwa sababu mradi kama unavyoonekana ni wa mabilioni ya pesa. Hili limekaaje, mchungaji wetu kiongozi?
Asante sana. Mradi wetu huu, mfadhili wetu mkubwa ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye ambaye amekuwa akituwezesha na kuwawezesha washirika wazuri wa kanisa la Bonde la Baraka hapa Chumbageni. Hawa ndio ambao wamefadhili mpaka sasa. Hatuna fedha kutoka nje ambayo imeingia kwa awamu hizi zote ambazo nimekutajia.
kutusaidia kujenga jengo hili. Ila fedha hizi zimetoka ndani kwenye vyanzo vyetu vya ndani kwa washirika wetu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Bonde la Baraka Chumbageni.
Asante. Asante. Labda pia tungependa kujua, mara nyingi kwenye miradi mikubwa kama hii pia usipokuwa makini watu watachoka. Watu watachoka. Hasa ukiwa unatumia labda mtindo wa aina moja tu katika kukusanya rasilimali za kutekeleza mradi kama huu. Labda unaweza ukatuambia ni njia gani au mbinu gani ambazo nyewe mmekuwa mkitumia katika kumobilize resource au kutafuta rasilimali za utekelezaji wa mradi huu?
Asante sana. Kama walivyotangulia kusema ni kweli, katika mradi mkubwa wa namna hii tena wa muda mrefu, ukitumia njia moja kwa vyovyote vile kutakuwepo na namna fulani ya watu kuchoka. Na Mungu amekuwa akitusaidia katika kila ngazi, katika kila hatua. Bwana amekuwa akitupa njia namna ya kuweza kupata vyanzo vya mapato ya ujenzi wa mradi huu. Tulianza na awamu ya kwanza ya ahadi, kila mmoja kuahidi kwa kila ambacho Mungu atamjalia kwa muda fulani kwa ajili ya kujenga jengo hili. Baadaye tukaenda na utaratibu huo, tukaona kwamba kuna namna fulani ya watu kusinzia, lakini baadaye Mungu akatusaidia tukapata namna nyingine ya kupata uchangishaji kupitia robo Isaka kwa kila Mkristo katika kipato chake cha mwezi anachangia robo ya kipato chake kwa ajili ya mradi huu. Tulienda nao ikaendelea ikafika mahali fulani tukaona haiendi vizuri. Bwana akatupa njia nyingine tena ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hadi sasa ya sadaka maalum ya kumlingana Bwana. Kila baada ya miezi miwili watatu tunakuwa na ukusanyaji wa hizo fedha ambazo za kusaidia ujenzi huu. Lakini pia tumekuwa na chanzo kingine ambacho kilikuwa kienda sambamba na hiyo sadaka ya kumlingana Bwana ya utoaji wa sadaka ya kila mwezi. Watu wanatoa sadaka tunapofikia mwisho wa mwezi, na zimeweza kutusaidia kupitia vyanzo hivyo. Mungu tumemwona Bwana akitutokea katika utoaji huo.
Nashukuru sana mchungaji kiongozi Dr. Agustino Dedu kwa ufafanuzi wa mikakati na mbinu zinazotumika katika kupata rasilimali za uwezeshaji wa mradi huu. Lakini pia labda tungependa kujua, hili kanisa ni kubwa, lina watu wengi pia. Sijajua katika kujipanga kwenu na itifaki yako kuna namna gani mmejipanga katika kusimamia hasa shughuli za siku kwa siku za watu wanaoshughulika na kusimamia mradi huu. Mmejipanga vipi? Ni wewe kiongozi, mchungaji kiongozi, au ni mama mchungaji mwenyewe, au ni nani hasa? Mmejipanga vipi? Wale tungependa kujifunza pia namna gani mmejipanga kiitifaki hasa katika kutekeleza mradi huu.
Asante sana. Mfumo wa uongozi wangu natamani sana kuwa na kamati maalum. Kwa hiyo tuliunda kamati maalum ambayo hiyo ni kamati ya ujenzi ambayo ndiyo yenye mamlaka na namna gani fedha iliyopatikana itumikeje. Kwa hiyo tuna kamati maalum, tuna mwenyekiti, tuna makamu mwenyekiti, tuna katibu, tuna mtunza hazina wetu mkuu, na pia tuna wajumbe wa kamati ambao wengi wao wengine wameingia pale kwa sababu ya professional yao au ujuzi wao, taaluma yao katika mambo ya ujenzi, katika mambo ya engineering. Kwa hiyo tumewaingiza watu. Kuna wengine ambao ni mainjinia katika mambo ya umeme, wengine ni mainjinia katika mambo ya ujenzi na kadhalika. Hawa wamekuwa ni washauri na wengine ni watendakazi tu wa kawaida. Tuna kamati ya watu wasiopungua 18 hivi ambao ndio wanaunda kamati hii. Tunaye mwenyekiti wetu ambaye anasimamia anaitwa Robert Msafiri, tunaye makamu anaitwa engineer Emmanuel Mayunga, tunaye katibu anaitwa Dr. Malele, na tunaye mtunza hazina mzuri ambaye ni CPA Agnes Lukindo, na tuna wengine ambao wanaosaidia, na tuna pia manager au mtu wa manunuzi wa vitu wakati tunapofikia kwenye ujenzi anaitwa Mama Mzee Viki Mzee. Kwa hiyo ndio kamati maalum ambayo inasimamia katika shughuli zote za kila siku zinazohusiana na ujenzi wa mradi huu. Mungu awabariki sana watu hawa kwa utendaji wao na uwajibikaji wao mzuri pamoja na wajumbe wengine.
Mungu atajalia awamu hii tulio nayo na tunaitizama leo ya umwagaji wa zege kwa ajili ya kushikamanisha hizi bimu.
Tutarajie nini baada ya hapa?
Asante sana. Matarajio yetu ni makubwa sana. Tunatarajia mwaka huu, maana kazi hii inafanyika huu mwezi wa tatu, lakini katika program au katika mpango wetu kwamba mwaka huu tunatamani tu mwage slab ya mezzanine, na ikiwezekana tuweze kunyanyua nguzo katika level nyingine huku nyuma ya kushikamanisha level ya pili ya mita 3 nyingine za jengo letu. Maana jengo letu lina awamu tatu, lina urefu wa mita 9, mita 3 3, kila mita 3 kunakuwa na ring beam, mita 3 kunakuwa na ring beam, na mita 3 nyingine ya mwisho tutakuwa na ring beam ambayo hiyo itakava sasa pamoja na kupaua. Kwa hiyo tunamwamini Mungu tukishamaliza umwagaji wa mezzanine tunyanyue tena kumalizia ring beam awamu ya pili. Hiyo ndio matarajio yetu kwa mwaka huu, Bwana akitusaidia.
Asante sana mchungaji wetu kiongozi, na tusingependa kukuchosha kwa maelezo mengi, lakini labda tunapokaribia mwisho tukuulize, unao wito wowote labda kwa wadau ambao unatumika nao, iwe ni kwa neno la kushukurani au kwa namna yoyote, unao wito? Manake safari ni ndefu hii baba, wanaweza wakazimia roho.
Asante sana. Kwanza nitoe shukrani nyingi kwa wadau hawa wazuri wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Chumbageni Bonde la Baraka. Niwashukuru sana kwa moyo wenu na sadaka zenu. Najua mmejitoa mkatoa kwa ajili ya ufalme huu wa Mungu, na niwaombe rai yangu au ombi langu kwenu kwamba mradi huu bado ungalipo, bado huu ni mkubwa, kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Basi niwasihi msizimie mioyo. Mungu aliyeanza pamoja na sisi kwa hatua hii, Bwana atakwenda kutusaidia kuweza kukamilisha. Kwa niwaombe msichoke wala kuzimia, bado kazi hii inawahusu, inakuhusu wewe, inanihusu mimi mchungaji, kwa sehemu yangu, kwa nafasi yangu, katika matoleo yangu au katika fedha yangu ambayo Bwana ataruhusu ipite katika mifuko yangu. Nami nikuombe, Bwana akiruhusu fedha ikapita mkononi mwako, mkumbuke Bwana kwa ajili ya jengo hili, kama Daudi ambavyo alijiwekea shauku kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Tukisoma katika Mambo ya Nyakati sura ile wa pili sura ile 29, anaeleza jinsi ambavyo alionea shauku nyumba ya Bwana hata akaamua kutoa vitu vyake vyote kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo nami nikuombe kwa kadri Bwana atakavyokujalia, hebu tumtolee Bwana hii inapofikia wakati wa kumtolea sadaka ya kumlingana Bwana. Na mwezi huu wa tatu tarehe 29 tutakuwa na sadaka maalum hiyo kwa ajili ya ujenzi huu. Basi naomba hebu Bwana kutie nguvu, Bwana kutokee, na akikutokea iweke sadaka hiyo na kibubu chako kilete tarehe 29 tuweze kumwadhimisha Bwana kwa ajili ya ujenzi huu. Asanteni sana.